Sasa huyu mwenye ako hapa si ni Inject Party Leader, walipatana na Wamunyoro Finest eh? Na unajua sasa mimi nimekuwa nashangaa wale watu wenye walikuwa na trash akina Kasmuel juu ya kwenda kujoin akina Baba. Like unacheki hizi vitu zote ama politicians wote ni the same, hata mseme nini na msikue mna catch feelings ati. Sasa kama sasa hivi vile nimesema Morara anataka kujoin Gachagua, kuna mtu tu amekaa mahali, nini unasema msi catch feelings juu ya mabazenga wakomboka zao. Sasa wakipatana jana na Gachagua, Morara Sunday aliachilia statement, alikuwa anasema that walipatana na kitu alikuwa anaongelelea ilikuwa mambo ya reality ya vile Kenyan politics ziko, na pia bado walikuwa wanabonga kuhusu zile practical steps zenye inafaa watu wachukue so that hii country yetu tukuje tupate mambo ya reforms. Na pia si nimekwambia alikuwa anabonga kama youth, pia walikuwa wanaongea mambo ya youth unemployment, na bado pia mambo ya economic exclusion, na bado pia kuna mambo ya human rights abuse. Alafu bado Morara akimalizia hiyo statement yake akasema ati kuna mahali saa penye Gachagua yeye mwenyewe alikuwa anamwambia, or rather alikuwa anamuadvise akimwambia aje vitu zenye yeye anaona zinafaa zifanyiwe ndio watu wapate justice, wale watu wenye walipitia mambo ya judicial extra killings na bado wale watu wenye walipitia mambo ya abductions. Na Morara akimaliza, ukidhani ati sasa ameacha kupatana na viongozi, usikiza huyu Bazenga anasema ndiye anaanza, anasema mimi ndakuwa nabonga na mapasta, ndabonga na political, ndabonga na wase wa civic nini, ile tu design yenye nikitry kutafutia mayouth sauti, kwa sababu mayouth bana inakuanga mazee hawananga sauti. But hebu niwaulize bana, na sisi mayouth ndio tunakuanga wengi, wale wengi, mbona mazee hatunanga youth rep? Tuseme kama vile sasa kuna wamama wanakuanga wamepatiwa women rep ati juu ni minority, like si kunafaa pia kuwe na kitu kama youth rep ama ni aje? Juu sasa although unaonanga wale ma youth rep wenye wanapatiwa mazee hata hawakuangi wale mayouth wa ukweli. Na unajua sasa Morara ile day fulani ya PLP launch akibonga alisema wote okay, kila mtu mwenye ako kwa hiyo PLP or rather hiyo coalition wataform, alikuwa anasema vile hataki presidency, the same to Morara. But sa Morara alikuwa anauliza tu ule mwenye ataingia na akiwin juu ako confident watawin juu vile wameshikana, wapatie Morara kazi ya kufanya huko hivyo kwa EACC. Huko hivyo kwa EACC sasa yeye anasema anataka kufanya kazi hata asilipwe kitu yoyote. Na unacheki sasa hapo hivyo kitu last year kuna time yenye wase wa KRA walikuwa wanamwandama, which huwezi jua ni witch hunt ama ni mambo ya legit. Walikuwa wanamwandama ile wakimwambia ati we Bazenga kuna mataxes umekuwa una make, like umekuwa una make maganji. Kama 2024 walikuwa wanasema ati Morara alimake 144 million, but sasa Bazenga in terms of file returns, sisi wachochole tukienda kufile nil, Morara pia ako hapo hivyo na sisi kwa macomrades bana akifile nil. But sasa unajua hata tusemange aje, hata assuming hata Morara atashikana na Riggy G, which kwani kuna noma, si ni kila msee aangalie tu pande yake, aangalie au kila msemanga kila mtu anavuta kamba pande yake. Morara akikaa hivi apige mahesabu aone kuna chama, kuna kiti anaweza simama paka Nairo, na the only way labda anaweza ipata ni through kusimama na Riggy G. You got to do what you got to do to survive. Ama iko nini mazee? Bana msikuie akina Morara wakali. Morara ako kazi zake, we shughulika na life yako mzee.